Kati yangu na mwajiri maanake kwamba mshahara haujapungua, isipokuwa tu kwamba wamepunguzwa baadhi ya wafanyakazi.
Swala la corona ni changamoto kila mtu, kazi zimekuwa ngumu. Unakuwa asubuhi mpaka jioni unakuta unapakia 6,000, 7,000, ukipata hela nyingi 10,000, ni hela ya kula tu. Kwa hiyo mpaka mara wiki ikifika, tajiri anataka 500,000, hela hamna, unakuta una 40,000, 50,000, unapeleka hiyo hiyo, anapokea na yeye anauelewa, anaelewa kama.
Yanapotokea majanga makubwa kama haya, kwa sababu haya ni majanga ambayo hayatabiriki. Kwa Kiingereza wanasema an act of God, limetokea tu, haukuwa umelipanga wala kudhamiria kwamba litatokea, lakini katika utekelezaji wa ule mkataba wa ajira basi yametokea haya majanga, na majanga mengine ni majanga asilia. Inaweza ikatokea tetemeko la ardhi, si ndio? Mimi nafanya kazi hapa ya usafi, kusafisha hili jengo, limetokea tetemeko la ardhi, hili jengo halipo tena. Kwamba ni majanga ambayo hayakutabiriwa kwamba yatatokea. Sasa ipo mikataba mingine ya ajira inakuwa na kifungu mahususi kinachoeleza hayo kwamba endapo yatatokea majanga yasiyotegemewa basi 1, 2, 3 kitafanyika. Bahati mbaya sana mikataba mingi kifungu hiki kimekuwa hakiwekwi, na nafahamu pia hata kwenye sheria yetu ya ajira na mahusiano kazini ya mwaka 2004 hakuna kifungu mahususi kinachozungumzia majanga asilia, isipokuwa sasa kuna kifungu kwenye sheria nyingine ile ya afya na usalama mahala pa kazi ambayo inataka kuangalia usalama na afya ya wafanyakazi pale. Sasa hii ni mahususi kwenye janga kama hili tunalozungumzia sasa hivi la kusambaa kwa maambukizi haya ya virusi vya COVID-19 ambavyo vinasababisha ugonjwa wa corona, kwamba ni maslahi ya mwajiri kulinda usalama na afya ya mfanyakazi wake. Ndio maana unakuta mara nyingine wengi wanafanya kazi kutokea nyumbani, wengine wamepunguzwa kutokana na kuyumba kwa uzalishaji, kwa maana yake uchumi kiujumla unakuwa umeyumba. Sasa yanapotokea majanga kama haya, busara inabidi iingie hapo sasa. Pande zote mbili zikae, waone ni utaratibu gani bora wa kufuata, kwa sababu unakuta kwenye mkataba wako umezungumzia namna ya kufanyaje, ya kusitishwa mkataba. Sasa sababu za kusitishwa mkataba ni nyingi sana. Kwa hiyo mimi nitoe tu angalizo kwa waajiri, hata kama uchumi umeyumba, uzalishaji umepungua, huwezi kukiuka masharti mengine ya mkataba. Zipo taratibu zimewekwa kisheria za kusitisha mkataba. Unatakiwa uzifuate, kwa maana kwamba utoe notisi ya usitishwaji wa mkataba husika, alafu na taratibu nyingine zifuatwe. Kama ni kupunguzwa kwa wafanyakazi wanaita retrenchment, nao ina taratibu zake inabidi zifuatwe. Mikutano ikae ya kujadili namna gani ya kutoka hapa, na makubaliano yawepo kimaandishi kwamba tunakwenda kupunguza wafanyakazi na utaratibu utakaotumika ni 1, 2, 3, na haki ambazo kama mwajiri naweza nikawanufaisha wafanyakazi wangu ni 1, 2, 3, na haya makubaliano yawe ya kimaandishi kabisa. Sasa isitokee ukamfukuza mfanyakazi bila kufuata utaratibu, alafu baadaye ukaja ukasema ni kutokana na corona. Hapana. Haya majanga yanatokea na taratibu nyingine inatakiwa zifuatwe kama mlivyokubaliana kwenye mkataba husika. Kwenye sheria zetu tumeweka utaratibu mzuri sana wa kuweza kutatua migogoro inayotokana na ajira. Katika kila mkoa na baadhi ya wilaya tuna mabaraza ya usuluhishi na upatanishi. Haya mabaraza yamekuwa yanafanya kazi kubwa ya kutatua migogoro inayotokana na ajira. Kwa hiyo endapo mkataba wako umevunjwa, nasema umevunjwa bila kufuata utaratibu, haijalishi sababu ni nini, kwa sababu kwa mwanya huu wa majanga makubwa kama haya ya corona na majanga mengine, wapo waajiri wanaweza wakachukua hiyo kama fursa ya kupunguza watu bila kufuata utaratibu. Kama utaratibu hujafuatwa na wewe kama mwajiriwa hujapata haki zako za msingi, zipo sehemu za kwenda kufungua malalamiko yako, na unapaswa kwa mujibu wa taratibu za kisheria unapaswa kupeleka malalamiko yako ndani ya muda wa siku 30 baada ya mkataba huo kuvunjwa. Endapo siku 30 zitapita na wewe hujapeleka malalamiko yako, basi utaratibu ule wa kwenda kulalamika utabadilika kidogo.
Kwa maana kwamba itabidi sasa uombe kuongezewa muda kufungua shauri ambalo linalalamikiwa dhidi ya mwajiri wako, na kwa namna gani unaweza ukafuata taratibu ili uweze kupata haki yako. Lakini sehemu mahususi kupeleka malalamiko yako ni kwenye tume yetu ya usuluhishi na upatanishi, ambapo mwanzoni kuna hatua kubwa za kufuata mbili. Mgogoro wa ajira unapopelekwa kwenye tume, kwanza unapelekwa kwa ajili ya upatanishi, kwamba unapelekwa kwanza kwa ajili ya usuluhishi. Ikishindikana unakwenda kwenye upatanisho. Kwa maana sasa maamuzi yatolewe na wewe uweze kupata haki yako. Kama hutaridhika na maamuzi ya tume ya upatanishi na usuluhishi, basi unaweza kwenda tena ngazi ya juu, kwa maana kwamba unaweza ukaenda Mahakama Kuu kitengo cha ajira. Mahakama Kuu imeweka kitengo maalum kwa ajili ya kusikiliza migogoro inayotokana na ajira ambacho kinafahamika kama Mahakama Kuu kitengo cha ajira. Ziko mahakama hizi mikoa tofauti tofauti hapa Tanzania. Lakini pia ukishindwa kukubaliana na maamuzi ya Mahakama Kuu kitengo cha ajira, basi una haki ya kwenda kukata rufaa Mahakama ya Rufani nchini, ambako mgogoro wako utasikilizwa na utaweza kutatuliwa. Lakini kikubwa cha kwanza ni huku chini. Kwa maana kwamba kwenda kwenye tume ile ya upatanishi na usuluhishi ni lazima ukawa makini zaidi kwa kujaza fomu zinazohusika. Zipo fomu ambazo unapaswa kuzijaza, zinazoeleza aina ya mgogoro, zinazoeleza ni haki gani ambazo zimekiukwa na nini unataka tume ya upatanishi na usuluhishi ikufanyie. Baada ya hapo basi mgogoro rasmi unakuwa umeshaingizwa kwenye mfumo wa kuweza kutatuliwa.